Wala tartaddu ala adbarikum, ndiyo eh? Fatanqalibu khasirin. Sasa katika misahafu imeandikwa hivyo, katika sherehe imeandikwa wala tartaddu ala aqabikum, ina maana hiyo hiyo, msirudi nyuma. Kwa hivyo watu waliona kama tumekosea, sisi tulikuwa tunasoma kwenye sherehe fatanqalibu ala aqabikum, ndivyo ilivyoandikwa kwa maana ya sherehe yenyewe iko hivyo, ai la tarji'u mudibirina. Aya iko kama ilivyo eh? Lakini sherehe imeandikwa hivyo. Hatukuwa tunayo makosa insha Allah, lakini kukosea ndio sifa ya mwanadamu, au sio? Naam.
بنية القبول وتمام الخير والخير محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil ladhi khalaqana wa awjadana waja'alana minal muslimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Na leo tukiwa bado katika sura ya 5 juzuu ya 6 Suratul Maida, tutaondokea katika aya ya 27. Anasema Shekhe Muhammad Sabuni, lamma dhakara taala, Alipoeleza Mwenyezi Mungu mtukufu tamarruda bani Israila, jeuri za wana wa Israil, wa isyanahum li amri llahi, alipoeleza Allah uasi wa bani Israila wa kuziasi amri za Mwenyezi Mungu, fi qitali ljabbarina, pale walipokataa kwenda kupigana na wale majabbarina. Dhakara qissata bnai Adama, hapa Mwenyezi Mungu anataka kututajia kisa cha watoto wawili wa Adam, wa isyana Qabil amra Allahi, na anataka atueleze uasi wa Qabil wa kuziasi na kuzikataa amri za Mwenyezi Mungu, wa iqdamahu ala qatli nafsi, na kule kusonga kwake mbele katika kuua mtu au nafsi albaria, nafsi iliyokuwa haina kosa, allati haramaha Allahu, nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamishia isiuawe. Falyahudu, kwa hivyo Mayahudi, iktafu fil isyani awwala asin lillahi fil ardi, Mayahudi uasi wao wameuiga, wameuchukua kutoka kwa asi wa mwanzo aliyemuasi Mwenyezi Mungu katika mgongo wa ardhi, naye si mwingine ni huyo mtoto wa Nabii Allahi Adam aliyoitwa Qabil. Fatabiatu sharri fihim, tabia ya ubaya kwa Mayahudi, mustaqatun min waladi Adamil awwal, imekumbwa na kuchukuliwa kutoka kwa mtoto wa Adamu wa mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia kisa hichi kupitia hawa Mayahudi Allah, ili atufahamishe hasadi inavyoweza kumpeleka mtu katika maangamizi na hilaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, watlu alaihim Muhammad, wasomee juu lao Mayahudi. Watlu alaihim, wasomee juu lao Mayahudi, naba abnai Adama, habari za watoto wawili wa Adam, bilhaqi, kwa haki kabisa. Idh qarraba qurbana, vijana wawili hawa wote kwa pamoja walitoa sadaka. Sadaka hii ikiwa kama ni kura itakayokubaliwa sadaka yake, iwe ameshinda katika hilo ambalo wamelazimika kulipigia kura. Fatukubila min ahadihima, katika sadaka mbili zikakubaliwa za mmoja wao, walam yutaqabbal minal akhar, ikawa haikukubaliwa sadaka ya mwingine. Qala, yule aliyeshindwa akasema, la aqtulannaka, wallahi wallahi ntakuua. Qala, yule aliyeshinda akasema, innama yataqabbalu Allahu, hakika si vingine anapokea dua, anapokea sadaka Mwenyezi Mungu, minal muttaqina, kutoka kwa wale watu wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Mtu kama hana imani sahihi, hata akitoa sadaka Mungu haipokei, hata kama atafunga Mungu hapokei, hata kama atafanya jambo lolote, amali yoyote, sharti yake kwanza iman. Innama yataqabbalu Allahu, hakika si vingine Allah anapokea amali, anapokea sadaka minal muttaqina, inayotokana kwa watu wenye sifa ya uchamungu. Tayib, watlu alaihim, aya inaanza kwa kumuamrisha Bwana Mtume, watlu alaihim, wasomee juu lao, bnai Adama, naba abnai Adama, habari za watoto wawili wa Adam, bilhaqi, wasomee kwa haki kabisa. Ai iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad, ala haulai lhasada, uwasomee mahasidi hawa, minal yahudi, toka Mayahudi, wa ashbahihim, na wanaofanana na Mayahudi kwa hasadi, uwasomee nini? Khabara Qabil wa Habil, habari za vijana wawili wa mzee Adam, Qabil wa Habil, ibnai Adam multabisatan bilhaqi, wasomee kisa hichi kikiwa kimeambatana na kufungamana na haki, wasidiki, na ukweli. Wadhakiruhum, wakumbushe, bihadhihi alqissa, kupitia kisa hiki, fahiya qissatu haq, kwani hicho ni kisa cha kweli, hicho ni kisa cha kweli. Kwa hivyo wasomee hawa Mayahudi. Al-Imamu Ibn Kathir katika sherehe yake akizungumza aya hii anaandika maneno haya: ukusus ala haulai lbughati, wasimulie hawa mabaghi hawa Mayahudi. Mabughati ni wale waliotoka katika twaa ya kiongozi, ndiyo mabughati. Tunamzungumza kiongozi ambaye ni imamu wa Kiislamu, imamu ambaye anawaongoza watu katika muongozo wa Kiislamu. Sasa likitokea kundi la Kiislamu likatoka katika uongozi wa huyo kiongozi wa Waislamu, hao ndio wanaitwa mabughati. Ukienda katika milango ya fiqhi ndio utawajua mabughati vizuri. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, uksus ala haulai lbughati, wasimulie hawa mabughati, alhasadati, mahasidi, ikhwana alkhanazir, ndugu wa maguruwe, walqiradati, na ndugu wa manyani, kwa sababu Mayahudi miongoni mwao waligeuzwa maguruwe na miongoni mwao waligeuzwa makima. Kwa hivyo Mayahudi waliopo leo ndugu zao ni maguruwe na ndugu zao ni makima. Imam Ibn Kathiri anatuambia hivyo, minal yahudi wa amthalihim, na watu wanaofanana na mwenendo wao, wa ashbahihim, na watu wanaoshabihiana na wao. Khabara bnai Adama, wasomee habari za watoto wawili wa Adam. Watoto wawili wa Adam, tutaelezwa ilikuwaje watoto wawili hawa.
Allah anasema idh qarraba qurbanan, pale walipotoa sadaka. Qurbanan ni sadaka, qarraba qurbanan, wawili hawa walitoa sadaka. Fatuqubila min ahadihima, ikakubaliwa sadaka ya mmoja wao. Walam yutaqabbal min al-akhar, ya mwingine ikawa haikukubaliwa. Ay hina qarraba kullu minhuma qurbana, pale alipotoa kila mmoja wao sadaka. Fatuqubila min Habil, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Walam yutaqabbal min Qabil, sadaka ya Qabil ikawa haikukubaliwa. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema, sababu hadha alqurbani, sababu ya sadaka hii kutolewa, anna Hawaa, kwamba bibi Hawa kanat talidu fi kulli batnin dhakara wa untha, alikuwa anazaa katika kila mimba, alikuwa anazaa watoto mapacha. Mapacha wenyewe mmoja mwanamume, wa pili mwanamke. Wa kana yuzawaju dhakaru min hadha albatni aluntha min albatni alakhar, ikawa uhalali wa ndoa, mwanamume wa mimba hii anahalalika kumuoa mwanamke wa mimba hii, na mwanamume wa mimba hii anapata uhalali wa kumuoa yule dada aliyezaliwa naye mwenzake, kwa sababu wakati huo hapakuwa na ibnu ammi wala hapakuwa na mtoto wa shangazi. Utaratibu wakati Allah anauanzisha ulimwengu, ilikuwa mimba wanaozaliwa wawili ndio baba mmoja mama mmoja, na wale wanaozaliwa wawili ndio baba mmoja mama mmoja. Kwa hivyo huyu ana uhalali wa kwenda kuoa huku na huyu ana uhalali wa kuoa huku. Tayib, baada ya kupatikana mfumo huo, falamma arada Adama an yuzawija Qabila, alipotaka baba yetu mzee Adam kumuozesha kaka yetu Qabil ukhta Habil, dada yake Habil, wayuzawija Habil ukhta Qabil, radhiya Habil, Habil alikubali sheria ya Mwenyezi Mungu, wa aba Qabil, Qabil akaikataa sheria ya Mwenyezi Mungu. Kilichompelekea kuikataa sheria ya Mungu kwa nini? Lianna tauamatahu, kwa sababu yule pacha wake Qabil kanati ajmal, alikuwa mrembo zaidi kuliko pacha wa Habil. Akaona mzigo aliokuja nao yeye una kiwango cha hali ya juu kuliko mzigo aliokuja nao Habil. Kwa hivyo hapo Qabil ikawa hakuridhika sheria ya Mwenyezi Mungu, akaiona kwake yeye kama inamuumiza, akasema haiwezekani, mimi lazima nimuoe niliyotoka naye tumbo moja. Kaangalia uzuri wa sura na maumbile, wanasema hivyo wanawazuoni eh? Faqala lahuma abu Adam, faqala lahuma Adam, baba yao akawambia, ili kuondosha utata, kupata kuthibitisha wapi Mungu kakuridhia, kariba qurbana, Toeni sadaka, kila mmoja atoe sadaka. Famin ayyikuma tuqubila, yoyote itakayokubaliwa sadaka yake, tazawajaha, ndiyo ambaye atamuoa binti huyu. Wakana Qabil sahiba zar'in, Qabil alikuwa mkulima. Faqarraba ardhala zar'ihi, yeye sadaka aliyoleta yale mazao mabovu mabovu yale ndiyo kashachukia, hataki kwenda sambamba na amri za Allah. Kwa hivyo sadaka aliyoleta akaleta sadaka mbovu mbaya. Lakini mwenzake Habil alikuwa mfugaji, faqarraba ahsana kabishin indahu, yeye akatoa yule kondoo aliyobora kabisa katika kondoo aliyokuwa nao. Fakubila qurbanu Habil, ikakubaliwa sadaka ya Habil. Kama ingelikuwa kura, maana yake Habil ameshinda, eh? Ameshinda Habil. Bi an nazalat narun faakalatuhu, ulishuka moto ukaiunguza sadaka yake. Kwa maana hiyo, wakati huo hakuwapo akupewa sadaka, hakuwapo wakupewa sadaka. Sadaka ilikuwa hapewi mtu, sadaka ilikuwa inawekwa pale nje. Ukija moto ukaiunguza kutoka mbinguni, sadaka hiyo maana yake ndiyo imekubaliwa. Kwa hivyo ikakubaliwa sadaka ya Habil. Taib, hapo tena ndipo ilipozidi hasadi ya Kabil ya kwamba yeye hakuridhika na matokeo haya. Kwa hivyo kwa vyovyote itakavyokuwa anataka kupindua matokeo. Umeona kuanza mchezo huko, eh? Huko ndiko ulikoanza mchezo. Kabil, sheria ya Mwenyezi Mungu inamwambia usimuoe dada yako, hajaridhika. Mzee alikuwa mwadilifu, toeni sadaka, itakayokubaliwa sadaka yake ntamuozesha binti wangu huyu. Walipotoa sadaka, imekubaliwa sadaka ya Habil. Kabili ameshindwa katika kisanduku. Tumsikilize, anakubali matokeo. Tumefahamiana. Kala, hapo Kabil ndipo aliposema la aktulannaka, wallahi ntakuua. Maana yake anakusudia nini? Vyovyote itakavyokuwa, wewe huyu dada hutamuoa, bora tukose sote. Hasadi hiyo, shafahamu eh? La aktulannaka, anataka kubadilisha matokeo kwa mtutu wa bunduki. La aktulannaka, sitakuacha Habil, wallahi ntakuua. Ay qala Qabil li akhihi Habil, anamwambia ndugu yake Habil, la aktulannaka, wallahi wallahi ntakuua. Qala, Habili anauliza, lima, nimekosa nini? Kwa nini uniue? Qal liannahu tuqubila qurbanuka, ni kwa sababu imekubaliwa sadaka yako. Walam yutaqabbal qurbani, sadaka yangu mimi haikukubaliwa. Qala wama dhambi, mie hapo kosa langu nini? Kukubaliwa kwa sadaka yangu na kukataliwa kwa sadaka yako wewe, Unataka uniue mimi, kosa langu mimi linalostahiki ni uwawe nini? Anauliza Habil. Wama dhambi? Innama, kama hujui ndugu yangu nikwambie, yataqabbalu llahu, Mungu anapokea amali minal muttaqina, inayotokana kwa wacha Mungu. Wewe imani yako na nafsi yako na shahawa zako zinakokupeleka kwamba umuoe dada yako si katika ucha Mungu. Kwa hivyo ndiyo maana Allah hakuikubali sadaka yako. Kwa hivyo mimi sina kosa la kuuawa mbele yako. Shafahamu eh? Taib, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Imamu al-Baidhawi anasema tawaadahu Qabil, alimualikia ndugu yake bilqatli, kwamba atamuua, lifurti lhasadi lahu, kwa kupindukia hasadi aliyokuwa nayo kwa ndugu yake, ala taqabbuli qurbanihi, kwa sababu tu sadaka yake imekubaliwa. Yani kumuona ndugu yake amefanikiwa, yeye anaumwa, yeye haridhiki, kwa nini ushinde wewe? Kuna watu wanapoingia katika mashindano huwa wameshajipa 100% kwamba wao ndio washindi. Asiposhinda haridhiki na yuko tayari kufanya lolote. Maana ya kupiga kura, kura basi izungumze. Kura katika Uislamu inakubalika, kura ni halali, ili mradi hiyo kura iende katika misingi anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Lakini isipokwenda katika misingi hiyo, ukaingia udanganyifu wowote, huo ni wizi sawasawa na kwenda kukata kungula ndizi la mtu yoyote. Siku ya Kiyama utakwenda kujibu wizi huo. Lakini kwa suala la kura ni suala la kidini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipokuwa anamzungumza Nabii Muhammad kuhusu malezi ya Mama Maryam kulelewa na Zakaria, alimwambia ma kunta ladaihim, wewe Muhammad hukuwapo, idhi yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wanatupa vipande vyao vya kura, kalamu zao, ayuhum yakful Maryam, wakiwa wanapiga kura, nani kati yao atapata bahati ya kumlea Maryam. Ikaja katika surati Maryam, Mungu akatutajia aliyeshinda, anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kafalaha Zakaria. Aliyeshinda kura ya kumlea Mama Maryam alikuwa ni Nabii Allahi Zakaria. Tayib, innama, hakika si vingine, yataqabbalu Allahu, anapokea ibada amali mbalimbali Mwenyezi Mungu, minal muttaqin, kutoka kwa wenye kumcha Allah, wenye kumuogopa Allah. Ai innama yataqabbal mimman ittaqa rabbahu wa akhlasa niyatahu, na yule anayefanya amali zake kwa ikhlas, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Mungu haangalii mkusanyiko wetu, Mungu haangalii mavazi yetu, Mungu haangalii umetokea upande gani tukakusanyika katika nyumba hii, bali Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako iliyokutoa kwako ukenda katika darsa, Mungu atakulipa kwa hiyo nia yako. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Mungu anaangalia ikhlas. Sisi tuliokusanyika msikitini, malipo yetu usifikirie sote yako sawasawa. Kila mmoja wetu Mungu atamlipa kwa ile nia iliyomleta katika ili darasa. Na Mungu alivyomtukufu na mjuzi, anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni. Mungu khiana ya macho anajua, jicho la fulani na la fulani likiangaliana, ile ishara itakayopeana baina ya macho mawili hayo, Mungu anajua macho haya yamekusudia kumzungumza fulani, wamekusudia jambo fulani. Ya'lamu kha'inatal a'yuni. Lakini sio hivyo tu, wama tukhfi sudur, na vile vilivyofichwa ndani ya nyoyo, kila mmoja ana yake ndani ya moyo. Kwa hivyo Mungu atakulipa kulingana na kile ulichokiweka ndani ya moyo wako. Sawa eh? Ndio maana yule mshairi akatwambia, wa akhlisul niyata qabla al-amali, wa akhlisul niyata qabla al-amali. Kwanza itakase nia yako kabla hujafanya hilo unalotaka kulifanya, alafu ndio ulifanye unalotaka kulifanya. Iangalie kwanza nia yako. Tumefahamiana? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Habili hakuishia hapo, akamwambia ndugu yake, la in basatta ilayya yadaka, kama wewe utakunjua mkono wako, litakotulani, kwa madhumuni ya kutaka kuniua mimi, ma ana bibasitin yadia, mimi sitakunjua mkono wangu, ilaika, kuuelekeza kwako, liakotulaka, ili nikuue. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha ltaqa almu'minani, wakikutana waumini wawili, bisaifaihima, kwa panga zao, kila mmoja anataka kupambana na mwenzake, falqatilu walmaktulu, muuaji na aliyeuliwa, wote finnari, wanakwenda motoni. Maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume, hadha qatil, huyu muuaji kwenda motoni, wala hatuna shaka katika hilo ya Rasulallah. Fama balul maktuli, huyu aliyeuliwa sikadhulumiwa? Mtume akawambia, kana harisan ala katili akhihi, na yeye alikuwa na pupa ya kutaka kumuua ndugu yake. Kinachompeleka motoni ile nia aliyokuwa nayo ya kumuua ndugu yake, hata kama kawahiwa yeye. Ndio maana Habil akamwambia ndugu yake, la in basatta ilayya yadaka, kama wewe utathubutu kunyanyua mkono wako, litakotulani, kwa madhumuni ya kutaka kuniua, ma ana bibasitin yadia, mimi sitakunjua mkono wangu, liakotulaka, ili nikuue wewe. Tumefahamiana? Anazungumza hivyo huyu Habil anazungumza hivyo katika hadithi sahihi. Tayib, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ili uniue mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika, mimi sitakunjua mkono wangu kuuelekeza kwako, liakotulaka, ili kukuua wewe. Aila in madadta ilayya yadaka dhulman, kwa njia ya dhulma, liajili katili, ili uniue mimi, ma kuntu liukabilaka, mimi siko tayari kukabiliana na wewe, bilmathal, kwa kufanya unavyotaka wewe kufanya. Hivyo ndivyo wanavyokuwa watu wema. Watu wema wanakwenda na usia wa Bwana Mtume. Mtume anahusia kun madhuluman, bora uwe wewe mwenye kudhulumiwa, wala takun dhalima, lakini katika maisha yako yote ondoka katika dunia hali ya kuwa hukumdhulumu mtu, bora uondoke udhulumiwe wewe. Tujifunze hapo. Laqad kana fi qasasihim, Allah anasema kwa hakika imekuwa katika visa vya watu wema kama hao ibratan, kuna ibratun, kuna mazingatio makubwa liulil albabi, kwa watu ambao wanazo akili. Kuna mazingatio katika visa hivi. Sio Mungu anazungumza tu kwamba sie tukae tusikilize kisa alafu tuondoke, bali anatuambia kuna watu wana hasadi, hata kama wameshindwa katika kura, kwa njia yoyote ile wako tayari kubadilisha matokeo, hata ikibidi kwa kumuua mtu kama alivyofanya Kabil. Kama yanatokea leo duniani huko, basi maana yake watu wanafuata nyayo za Kabil. Kabil alikuwa tayari kuua, na sio alikuwa tayari kuua, ameua ili mradi huyu mke asiolewe na ndugu yake Habil. Hasada min indi anfusihi, bora tukose sote. Shafahamu? Yameanza mbali ya dunia. Mwalimu wao nani? Kabil. Tayib, inni akhafu Allaha, sababu ya mimi kutokunyosha mkono wangu na kutaka kukudhuru wewe haimaanishi na kuogopa. Na wanasema wanawazuoni, huyu Habil alikuwa jibaba lililokamilika kuliko Kabil kilikuwa kifyefye. Kwa hivyo ndio anamwambia inni akhafu Allaha lianni, sababu ni kwamba mimi akhafu Allaha, mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala, rabbal alamina, Bwana wa viumbe wote. Kaharamisha kuua. Allah kaharamisha kuua. Alafu siowi kumuoa dada yako kwa sababu eti ana maumbile mazuri, bali Mwenyezi Mungu ndio amenihalalishia mimi nimuoe. Shafahamu? Aila amuddu yadi ilaika, sitanyosha mkono wangu kuuelekeza kwako, lianni akhafu rabbal alamin. Imamu Zamakhshari anatuambia kana Habil aqwa minal qatil, alikuwa na nguvu zaidi kuliko huyo Kabil. Walakinahu, lakini Habil taharraja an qatli akhihi, aliona madhambi kumuua ndugu yake, khaufan min Allahi, Kwa kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio ucha Mungu. Ikiwezekana bora ujisabilie kuuawa wewe, lakini wewe usiwe na fikra na mawazo za kumuua mtu mwingine, hasa kwa haya masuala ya kidunia. Muumini hauliwi. Muumini kumuua ni kwenda motoni. Muumini si maskhara damu yake. Allah anasema katika Suratu Nisai, waman yaqtul mu'minan, mtu atakayemuua muumini mutaammidan, kwa kukusudia, fajazauhu jahannam, malipo yake hanayo mengine isipokuwa moto, khalidan fiha, motoni akiingia anakaa milele. Wa ghadhiba Allahu alaihi, jambo jengine Mungu amemghadhibikia. Walaanahu, jambo jengine Mungu amemlani. Wa aadda lahu adhaban adhima, na huyu muuaji Mungu amemuandalia adhabu ya aina yake kubwa. Kuua sio maskhara, sio watu tu wanagombea mapembe, imwagike damu ya mtu kwa sababu ya kugombea mapembe. Ogopa sana damu ya muumini kumwagika kwa sababu ya mambo ya mke, kwa sababu ya mambo ya cheo, kwa sababu ya mambo ya utawala. Ogopa sana mwanadamu, hasa muumini kuuawa. Aya ya Mwenyezi Mungu Suratu Nisai anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam. Waislamu, moto hatuwezi. Khalidan fiha, milele huko. Waghadhiba Allahu alaihi, alafu Mungu amemghadhibikia. Walaanahu, Mungu amemlaani. Wa aadda lahu adhaban adhima. Alafu kesi za mauaji hasiishi kama watu wanavyofikiria. Wanaweza wakakaa wakazungumza ikawa kesi ya mauaji imekwisha. Yule mtu kuuliwa, ile ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuwa bado na kesi ya kwenda kujibu kwa Allah Subhanahu, kwa nini fulani ulimuua. Tunafahamiana? Tayib. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Inni, hakika yangu mimi, uridu, nataka antabua biithmi, siku ya Kiyama, maadamu hutaki kutubia, urejee kwa Allah pamoja na madhambi ya kosa la kuniua mimi, wa ithmaka, na madhambi yako mwenyewe ya makosa mengine, fatakuna, na kwa sababu hiyo utakuwa ndugu yangu min ashabi nar, katika watu wa motoni. Mie nataka hivyo. Kama hutaki kutubu, elewa sitanyanyua mkono, tekeleza unalotaka kulitekeleza, utaondoka na madhambi ya mauaji yangu, lakini vile vile utaondoka ni mijidhambi yako mingine ya kuikataa hukumu ya Mwenyezi Mungu aliyokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatii matamanio ya nafsi yako. Kwa sababu Kabil anakataa kumuoa Habil si kwa kitu kingine isipokuwa ni kwa matamanio ya nafsi yake. Ile hadithi ya Bwana Mtume inayosema tunkahul mar'atu li arba'i khisalin, mwanamke huolewa kwa moja kati ya mambo manne. Mtume anatoa maelezo hayo. Jambo la kwanza la watu wengi waliokuwa hawajui hikma ya ndoa huwa wanakimbilia katika lile alilolisema Mtume kwanza, lijamaliha. Watu wanaangalia mguu, wenyewe husema mguu wa chupa ya bia, alafu wanaangalia akija anaangalika, Alafu wanaangalia akisha kukupita, je, unaweza ukageuka kumwangalia tena? Amebeba mzigo wa kiasi gani? Akili za wengi zinaangalia hapo, lakini Mtume anatuambia fadhfar bidhati dini, wewe kama unataka kuoa, oa mke kwa kuzingatia dini, utapata watoto wema, watoto watakao kuja kukuombea, watoto itakao kuwa sababu ya kuingia peponi na kadhalika na kadhalika. Huwezi kuyapata hayo kama hujaoa mke mwema. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Basi mimi nataka urejee na madhambi yangu. Ibnu Abbasi anasema almaana, maana ya aya anasema la abdauka bilqatli, mie sitaanza kukupiga wewe, litarjia biithmi katili, ili upate kurejea na madhambi ya kuniua mimi, in kataltani, ikiwa utaniua, wa ithmaka, urejee na madhambi yako, alladhi kana minka qabla katili, ambayo ulikuwa nayo kabla hujaniua, fatusbiha fataswira, mwishowe utakuwa min ahli nar. Na sikuwapizi, anasema Habili wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya madhalimu wote. Au maneno haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Baada ya Habil kumnasihi ndugu yake, akamwambia utarejea na madhambi yangu na yako, utakuwa katika watu wa motoni. Allah anafunga aya anasema wadhalika jazau dhalimin, hayo unayoyasema Habil ndiyo malipo ya madhalimu wote watakaoua watu kwa njia ya dhulma. Usifikiri yamekwisha katika dunia eh? Ole wako nafsi ya muumini, iogope sana, iogope sana. Tulisema hapa mtu mmoja alikuwa anaitwa nani yule? Mtawala mmoja mkorofi akamuua Saidu bin Jubair Akamuua Saidu Hajjaj bin Yusuf. Anasema ulipofika ukhalifa wa Saidina Omar ibnu Abdul Azizi, aliota kama kwamba kiyama kimefika. Alafu akamkuta Bwana Mtume amewakamata maswahaba zake Abu Bakar, Omar, Uthman, Ali, anakwenda nao peponi. Lakini wakati anazunguka zunguka, Omar ibn Abdul Aziz ndani ya ndoto anapata harfu ya mzoga unaonuka vibaya sana. Omar ibn Abdul Aziz anasema nikashangaa, ma hadhihi natina, huu ni mzoga wa nini? Nani? Hajjaj ibn Yusuf akajibu, ana ya Omar, ni mimi huyo Hajjaj ibn Yusuf, ewe Omar. Anamuuliza, imekuwaje? Ma faala Allahu bika, kwani Mungu amekufanya nini? Amekuhukumu nini bwana mkubwa wewe? Hajjaj ibn Yusufu ilikuwa kukukata kichwa, anaona hata kumkata kuku ghali kuliko kumkata mtu kichwa eh? Hajjaj ibn Yusuf wakati wa utawala wake, subhana, akamwambia mimi Hajjaj ibn Yusuf nimeua watu 100,000. Angalia, nimeua watu 100,000 na kila mtu mmoja nimelipwa kwa kumuua mtu mmoja, lakini nimemuua Saidu, nimemuua Saidu eh? Huyu mwanawazuoni niliyemuua nimeandikiwa kwa kumuua mwanawazuoni mmoja sawasawa na nimewaua watu 100,000. Ina maana amehukumiwa ameua watu 200,000. Ikiwa mwenye kumuua mtu mmoja khalidan fi jahannam, je, aliyeua watu 200,000? Umefahamu eh? Tunarudia rudia Suala hili la kuua ni suala zito, iwe kuua kwa kutumia jembe, iwe kuua kwa kutumia uchawi, iwe kuua kwa kutumia bunduki, iwe kuua kwa kuwa umetumwa, ili mradi kuuliwa muumini kwa njia za dhulma, kwa njia za mambo ya dunia, utakwenda kumueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Tayib. Anatuambia Mwenyezi Mungu, fatawa'at lahu nafsuhu, ikamlazimisha Kabil kuitii nafsi yake. Fatawa'at lahu nafsuhu, nafsi yake Kabil ikamlazimisha. Wakati huo tena ameshakuwa na hasira, lolote naliwe, lakini mimi nabadilisha matokeo. Nafsi yake ikamlazimisha katla akhihi, kwamba lazima amuue ndugu yake Habil. Katla akhihi fakatalahu, akamuua ndugu yake. Fa asbaha, mwishowe Kabil akawa minal khasirin, ni miongoni mwa waliokula hasara. Anapoteza uhai wa mtu kwa sababu ya mwanamke. Fa asbaha, akawa Kabil minal khasirin, miongoni mwa waliokula hasara. Aizayanati lahu nafsuhu, ilimpambia yeye nafsi yake. Wasahalati lahu, ikamfanyia kuwa ni jambo jepesi sana. Katla akhihi, suala zima la kumuua ndugu yake. Fakatalahu, akamuua ndugu yake. Fakhasira, Kabil akala khasara. Washakia, akawa shaqi. Qala Ibnu Abbasi khawafahu binnar, Habil alimkhofisha ndugu yake kuna moto wa Jahannam. Falam yantah, lakini hakukoma Kabil, walam yanzajir, wala hakukatazika. Nafsi kaitii, na ukiitii nafsi utafanya jambo lolote. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika aya nyingi miongoni mwa aya zake, anasema fala yasuddannaka anha, asije akakuzuia ukaacha kuziamini aya za Mwenyezi Mungu. Man la yu'minu biha, yule mtu ambaye haziamini aya za Mungu, wattabaa hawahu, akafuata matamanio yake ya nafsi. Mwenye kufuata matamanio ya nafsi mwisho wake inakuwaje? Fatarda, utakuja kuangamia. Ukiwa mfuasi wa nafsi, ikawa wewe unakokotwa na nafsi yako, inavyotaka nafsi yako ndiyo wewe unafata, fatarda, mwisho wake utaangamia. Hiyo iko katika surati Taha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi anatuambia waumini, wala tutii, katika maisha yako yote usije ukawa mtiifu, usije ukamtii man aghfalna qalbahu, yule mtu ambaye tulio ughafilisha moyo wake, an dhikrina, akawa mbali na mawaidha yetu, akawa mbali na ukumbusho wetu. Na mtu akiwa mbali na ukumbusho wa Allah, wattabaa hawahu, huwa anafuata matamanio yake. Na mtu mwenye kuongozwa na matamanio yake, wakana amruhu Furutwa, mambo yake inakuwa kupindukia mipaka. Ndiyo maana Kabil aliweza kumuua ndugu yake kwa sababu itabaa hawahu, aliyafuata matamanio yake. Lazima dada yake amuoe mwenyewe, hatimaye alipindukia mipaka. Pamoja na kwamba dada hakumpata, lakini hakuwa tayari kuona ndugu yake anamuoa dada yule. Wakana amruhu furutwa. Vile vile imekuja katika Suratul A'rafi, anasema subhana, walau shi'ina, lau tungelitaka, la rafa'nahu, tungelimnyanyua daraja. Nani huyo? Bal'am ibnu Ba'uraa. Tungelitaka tungelimnyanyua daraja huyo, biha, kwa miujiza, kwa ilmu tulizompa. Walakinahu, lakini huyu Bal'am akhlada ila al-ardhi, Mwenyezi Mungu alimbakisha katika ardhi. Kwa nini alimbakisha katika ardhi? Wattabaa hawahu, alifuata matamanio yake. Baada ya ilmu aliyopewa akaiacha ilmu. Bal'am ibn Ba'uraa akaamua kufuata matamanio ya nafsi. Mungu hakumpandisha katika daraja za utukufu, kaiacha ilmu kafuata matamanio yake. Ibilisi kaacha ilmu kafuata matamanio yake. Huyo Bal'am kaacha ilmu kafuata matamanio yake. Kwa hivyo mtu kufata matamanio yake, mwisho wake atafanya mambo sio ya kawaida. Tumefahamiana? Kwa hivyo Kabil kaweza kuyafanya aliyoyafanya kwa sababu aliitii nafsi yake. Tumefahamiana? Tayib, kashamuua ndugu yake, hajui la kufanya, kwa sababu mtu wa kwanza kufa katika dunia ni Habil ambaye ameuliwa na Kabil. Afanye nini? Ndio kashakufa Habil. Hapa amehemewa Kabil. Mwenyezi Mungu kwa heshima ya Habil, kwa kuwa ni mja wake mwema, fabaatha Allahu ghuraban, Mungu akawapeleka kunguru wawili mbele ya Kabil, wakapigana kunguru wale. Kunguru wale akatokea mmoja wao kumshinda mwenziwe na kumuua. Baada ya kufa ikawa ghurabu yule yabhathu fil ardhi, anachimba chimba kwa mdomo wake katika ardhi, hatimaye akamburuta kunguru mwenzie amempeleka Mwenyezi Mungu kunguru huyo liyuriyahu, ili amuonyeshe Kabil kaifa yuwari sauata akhihi, vipi atauhifadhi mwili wa ndugu yake. Hapa kwa wakati huo usiulize swala ya jeneza, eh? Hapa kwa wakati huo usiulize alikoshwa hakukoshwa. Hapa kwa wakati huo ni jua kwamba ni mwanadamu. Mwanadamu lazima apate heshima ya kuhifadhiwa, isiwe kama mzoga wa mnyama mwingine yoyote. Kwa hivyo Kabil hakuwa na la kufanya mpaka Mungu alipompeleka ghuraban, kunguru, yabhathu fil ardhi, akawa anachimba chimba kunguru huyo katika ardhi. Madhumuni makubwa Allah anasema liyuriyahu, ili apate kumuonyesha kaifa yuwari sauata akhihi. Kabil anapata ilmu kutoka kwa kunguru, eh? Kwa kuwa yeye imeshamvaa damu, hata akili hana tena. Ni tukio la kwanza la kutokea la kuuawa mtu au kufa mtu kwa ujumla. Ay arsala Allahu ghuraban yahafiru biminqarihi, akawa anachimbua kwa midomo yake, warijilihi, na mguu wake, al-ardha, liyuria alqatila, Ili kumuonyesha muuaji kaifa yasturu jisma jasada akhihi, vipi anaweza kuustiri mwili wa ndugu yake. Alifanya hivyo subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, kama anavyosema Mujahid, ba'atha Allahu ghurabaini faqtatala, wakapigana, hata qatala ahaduhuma sahibahu, mmoja wao akamuua mwenziwe. Thumma hafara lahu, kisha akamchimbia shimo, fadafanahu, akamzika. Wa kana ibnu adam hadha awala man kutila, mwana wa Adamu huyu alikuwa ndio wa mwanzo kuuawa. Waruya, pamepokelewa annahu lamma katalahu, alipomuua ndugu yake, tarakahu bila arai, alimwacha kule kule maporini kule. Walam yadiri kaifa yudifinuhu, hakujua vipi amzike. Hata raa alghuraba, mpaka alipomuona kunguru, yadfanu sahibahu, anamzika kunguru mwenziwe. Falamma raahu, alipomuona, qala, alisema Qabil, ya wailata, hilaki yangu, maangamizi yangu, aajaztu, hivi kweli nimeshindwa, an akuna mithla hadha alghurabi, kuwa mfano wa kunguru huyu, fauari sauata akhi, ili niweze kuuhifadhi mzoga au mwili wa ndugu yangu. Unasikitika nini? Uko kuustiri mwili wa ndugu yako na kumuua ndugu yako, kubwa lipi? Ushafahamu eh? Unamnyang'anya chandarua alafu unajidai kumpa shuka. Jifunike mambo yaliyopo, si uongo huo? Ya wailata aajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru. Fauari sauata akhi, nikaweza kuhifadhi aibu ya ndugu yangu. Ai qala Qabil mutahasiran, ya waili wa ya hilaki, wailu wangu, ole wangu, hilaki yangu. Adhaaftu, nimedhoofika, an akuna mithla hadha tair fa astura jasada akhi, nikaweza kustiri mwili wa ndugu yangu fiturab, kama faala hadha alghurab. Allah anasema fa asbaha minadnadimin, akawa tena miongoni mwa wenye kujuta. Alichokuwa akijuta sio kumuua ndugu yake, alichokuwa akijuta kushindwa kumfukia ndugu yake. Umefahamu? Fa asbaha minan nadimina, ay sara nadiman ala adami lihtidai akabaki anajuta kwa nini hakufahamu. Ila dafni akhihi la ala katilihi, hajuti kwa nini alimuua ndugu yake, hilo bado haliko katika moyo wake kuona uzito wa kosa la kumuua ndugu yake. Kwa nini? Hasadi, eh? Hasad kama alivyotwambia hivyo subhanahu wa ta'ala, mtu yoyote anayoyafata matamanio ya nafsi yake, mtu huyo atafanya mambo yaliyo sio ya kawaida. Wala tutii man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwe chini ya twaa ya mtu ambaye moyo wake uko mbali kabisa na mawaidha ya dini. Kuna watu habari ya Mungu hawaelewi, shafahamu. Hata kama ukiwa chini yake ukamwambia hili halifai, Mungu kakataza, anakwambia unanitangazia utume hapa. Sasa Mungu ili uepukane na mabalaa ya huyo, anakwambia wala tutii, usije ukamtii man aghfalna qalbahu, yule mtu ambaye tumeusahaulisha moyo wake an dhikrina wattabaa hawahu, Mtu wenyewe akawa anaongozwa na matamanio yake. Hii dunia kuiona inakwenda ovyo ni kwa sababu watu wanaongozwa na matamanio ya nafsi zao. Watu wako mbali an dhikri rabbihim, wako mbali na Qur'ani, wako mbali na sunna za Bwana Mtume. Ndiyo maana kila uchao unaona hali inazidi kutakamia. Kama ingelikuwa chombo kimezama, labda miaka 20 iliyopita dunia ilikuwa angalau ubavu mmoja ungali unaonekana katika maji, Lakini hivi sasa ndiyo jahazi imeshaingia chini, tunatafuta madaiva wa kuja kutoa angalau vilivomo, lakini hatuwapati hata hao madaiva, kwa sababu daiva yenyewe nani? Umefahamu? Tayib, ndio aya inatuambia hivyo, wala tutii man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu, akawa anafuata matamanio yake. Mtu anayeongozwa na hawa nafsi, wakana amruhu furutwa, lazima mambo yake yeye ni kupindukia mpaka, kuua, kunyonga, kuchinja, kuiba, kudhulumu, kutesa, kuteka na kadhalika. Umefahamu eh? Kwa sababu anaongozwa na matamanio ya nafsi yake. Basi ndiyo anakuwa bwana mkubwa huyo minan nadimina, miongoni mwa wenye kujuta. Min ajili dhalika, neno fa asbaha minan nadimina ay sara nadiman ala adami lihtidai, majuto yake yako pale kuto kuweza kufahamu, ila dafni akhihi la ala katilihi, si kwa sababu ya kumuua. Walau kanat nadamatuhu, Ibn Abbas anasema ingelikuwa majuto yake ala katilihi yanatokana na kule kumuua kwake, lakanat nadamatu taubatan lahu, ingelikuwa majuto yake ni toba, lakini majuto yake haikuwa toba. Sawa sawa na mtu yuko katika maskani yake, alafu akapita mtoto mwenye viwango kashakuwa tena meno hayakamati, anacheza midomo, umefahamu eh? Hata akiinuka akamuuliza bibi ujambo, yeye anaitikia sijambo babu, shikamo. Analia tala kuongeza babu mtu mzima, umefahamu eh? Wanamuita sugar daddy, umefahamu? Basi anasema maskini, wakati wa ujana wetu bwana, wakati wa ujana wetu bwana. Ile neno wakati wa ujana wetu ina maana huyu mpaka leo ni mzinifu, anashindwa tu kuzini kwa sababu uwezo wa kuzini hana. Wakati wa ujana wetu ni nadama ya majuto ya kutokuweza kulitekeleza. Lau angelikuwa anaweza kulitekeleza angelilifanya. Tumefahamiana eh? Lakini mtu kama aliteleza, akiwaona watoto kama hivyo aliye, akiulizwa unalia nini? Nakumbuka wakati wa ujana nilimuasi Mola, niliteleza, na watu kama hawa ndio walikuwa fitna ya kunifanya niteleze. Mungu atamsamehe. Tunamalizia min ajili dhalika, kwa ajili ya mauaji ya kiholela kama haya ya kugombea wake, ya kugombea madaraka, ya kugombea sembe. Katabna ala bani Israila, ndiyo tukahukumu kwa wana wa Israil, annahu man katala nafsan, kwamba mtu atakayeua mtu bighairi nafsin, anaua si kwa sababu anayeuliwa na yeye aliua kwa njia ya kisasi au fasadin, au huyo anayeuliwa sio kwamba mtu wa fasadi. Kama mtu gani huyo? Qutau tariq, ndio katika mafisadi hao Fil ardhi min ajli hadithati Qabil wa Habil wa bisababi qatlihi li akhihi dhulman faradhna, ndio tumewajibisha Wahakamna, na tumehukumu, ala bani Israila, ala bani Israila anna man qatala minhum nafsan dhulma bighairi an yaqtula nafsan fayastahiqu alqisas, anastahiqi qisasi, wa bighairi fasadin, na akamuua mtu ambaye hakuwa anafanya fisadi, yujibu ihdara dami, kunakowajibisha kumwaga damu. Hiyo fisadi yenyewe nini? Kariddati, kama Muislamu akirtadi, huyo kafanya fisadi na ni halali kuuawa. Murtadi ni halali auliwe, kwa sababu yeye ameshakuwa maradhi, na panapotokea maradhi hutafutwa sumu, wakauliwa wale wadudu. Tumefahamiana jamani? Na mtu akirtadi ameshakuwa maradhi, sheria ya Kiislamu inatutaka tumuue yule asije akaambukiza watu wengine. Lakini tunauzungumza Uislamu katika uwanja wake wa Uislamu. Leo hata akirtadi mtu hatuna haki na mamlaka hayo ya kuweza kumuua mtu aliyertadi, kwa sababu hatuna mamlaka. Badala yake utaambiwa mtu yuko huru kuchagua dini anayotaka katika Uislamu. Kabla hajaingia katika Uislamu yuko huru kubaki katika ukafiri au kuingia katika Uislamu, lakini akisha kuingia katika Uislamu, kutoka katika Uislamu hana uhuru, tutamkata kichwa au atubie. Lakini wakati huo tunapoingoja kuja dola ya Kiislamu, siwe na haraka, lakini inakuja dola ya Kiislamu. Hata kama sisi tutakufa, lakini iko njiani dola ya Kiislamu. Mungu hawezi akatuacha twende kihunihuni tu katika dunia yake. Lazima atatuletea mtu mwenye kuja kuzisimamisha sheria na hukumu zake. Tumefahamiana? Tayib. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi, hukumu yake fakaannama katala nnasa jamia, kama kwamba amewaua watu wote kwa kumuua mtu mmoja. Waman ahayaha, na mwenye kusababisha kuhoika nafsi ya mtu, fakaannama ahaya nnasa jamia, kama kwamba amewahoisha watu wote. Hiyo kwa Bani Israil. Ama kwa ummati Muhammad anasema waman yaktul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna min ar-rashidin waj'alna muslimin waj'alna mu'minin waj'alna mu'minin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.